Siwezi kubali kwa sababu Haji ni mtu anayeoa leo na kesho anaongeza mwingine, na especially anaweza kaacha akaoa mwingine. Kwa hiyo kwa mlolongo wa maisha yake mimi siwezi kuolewa na Haji hata kama akiwa na bilioni 1 au bilioni 2, siwezi kuolewa na Haji. Yaani hata akija na bilioni 10, hata na ndege au na chochote, siwezi kuolewa na Diamond. Diamond ni mtu ambaye anachezea wanawake tu, sio muoaji. Bando milioni 3 natumia na inaisha, na tena inaweza kaisha ndani ya lisali moja. Yeah.
Bando la milioni 3 inaweza kaisha ndani ya lisali moja.
Lisali moja inaweza tisiishe siku. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yeah.
Ili bando la milioni 3 kwa ni MB ngapi? Yes, bana, ni kurasa nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana mimi naye jirani yangu, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako. Anajulikana kama Danson K. Sasa leo majirani, nipata nafasi ya kuja kumtembelea moja mrembo au warembo expensive sana kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ni mwigizaji lakini pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Amekuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali za nje ya nchi na vitu kama hizo. So leo nimekuja naye kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki, kuhusiana na maisha yake, jinsi ambavyo anaishi. Kama ambavyo unajua, Watanzania ni watu ambao tunapenda kufuatilia watu maarufu wanafanya nini, wanakula nini, wanavaa nini, nini ambacho kinawakera, kinawakwaza na vitu kama hivyo. So leo nipo na Aggy Baby, as you can see ni mrembo amependeza na vitu kama hivyo. As you can see nipo na Aggy. Aggy, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Pendeza sana.
Thank you.
Ndio ile mnasema ndo kawaida yangu.
Of course. Yeah.
Za siku nyingi.
Salama tu.
Maisha yanasemaje?
Nashukuru Mungu inaenda. Yeah.
Almost kama miezi 4 kama sio mitano since tumekutana. Hapa katikati Aggy alikuwa anafanya michongo gani?
Actually, mi na mambo mengi sana nafanya na kazi nyingi nafanya. Actually kazi zangu za music, series zangu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa muda wote huo nilikuwa niko busy na masuala yangu ya music, kwa sababu natengeneza album ambayo iko njiani kutoka hivi karibuni. Yeah.
Mimi nafuatilia sana Instagram, kwenye Instagram account yako nimeona hata picha ambazo ulikuwa na posti ni picha za muda muda kidogo, nikaa najiuliza WhatsApp nini ambacho kimetokea kwa Aggy mpaka anatupostia picha za muda, kwa sababu maneno ya mbea ujue ni mengi sana. Kwa nini ulikuwa unaposti picha za zamani na si picha mpya?
Unajua sikuwa na posti sana kwa sababu nilikuwa niko busy kutengeneza EP yangu na album. Kwa hiyo nilikuwa ninashinda sana na studio kutengeneza nyimbo zangu ili nitakaporudi nirudi kwa utofauti, sio yule baby ambao umemzoea. Yeah, na vivyo pia kuna series mpya ambazo nilikuwa nafanya, kwa hiyo sikupata muda wa kuweka picha mpya. Yeah.
Hata muda wa kupiga picha mpya tunakosa.
Yeah, of course. Yeah.
Mwambie akaniambia Aggy alienda kujifungua na nini?
Hapana, mimi sijai kuwa na mimba jamani. Yeah, zile ni rumors ambazo mimi mwenyewe nazisikia na afu nilikuwa nazishangaa. Lakini sikuwahi kuwa mjamzito. Hapana. Yeah.
Tuna wasanii wengi sana hapa Tanzania, na baadhi yao hawajai kuwa nominated kwenye tuzo za nje ya nchi. Wewe nimekuona umekuwa nominated kwenye tuzo kadhaa za nje ya nchi. How do you feel kuwa mmoja wa watu ambao wamewekwa kwenye tuzo za nje ya nchi ya Tanzania?
Of course I'm happy kujua kwamba music yangu kwa sasa hivi unaendelea vizuri, unaenda umefika Africa, unaenda everywhere. Ni kitu kizuri sana, ndio maana umenipa nguvu ya mimi kuendelea kurekodi nyimbo nyingine nyingi nzuri, hit songs ambazo zitanipeleka mbali zaidi, zitanitambulisha dunia nzima. Kwa hiyo nimeingia katika tuzo tofauti tofauti za Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenipa seme moral wa mimi kufanya kazi nyingi zaidi kwenye music. Yeah.
Hongera.
Asante.
Tuzo tulichukua bado watu wanapiga kura?
Of course, bado watu wanapiga kura sasa hivi. Yeah, mara kwanza ilikuwa ni seme ilikuwa na phase 2, raundi mbili. Raundi ya kwanza watu ku nominate and then nilipita, na hii raundi ya pili ambayo sasa ndio ina mshinda kutokana na kura za wananchi, za fans wako. Kwa hiyo tuko katika voting now. Yeah.
Naambiwa ukiona mtoto wa kike anapendeza ujue kuna mwanaume ambaye anampendezesha na vitu kama hivyo. Kwa Aggy iko hivyo?
No. Yeah.
Mi sina mwanaume yoyote ambaye ananipendezesha. Napendeza mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe binafsi. Yes.
Upo single?
I'm single. Yeah.
Unakuwaje single na dada mrembo hivi?
Bado sijapata yule ambaye naona anakidhi vigezo ninavyohitaji. Yeah.
Ni vigezo vipi ambavyo unavihitaji?
Nahitaji mwanaume kwanza atakayelipa kiasi kile cha mahari nilotaja. Alafu pia apart from that kuna vitu vingi, vigezo vingi ambavyo mimi navitaka kwa mwanaume, sio hicho tu, pesa sio kila kitu. Nahitaji mwanaume atakayekaa na mimi nyumbani, atakayeenda na mimi everywhere. Nikienda sehemu anibebee pochi yangu, anibebee simu yangu, yeah, ajue mimi navaa nini, kiatu gani, yeah, niweke style gani ya nywele, nikafanye wapi makeup. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mimi napenda mwanaume wangu anifanyie. Yeah.
Haudhani kuwa single ni moja ya amini kuwa expensive, labda kutaka mahari ya milioni 500 na kutaka vitu hivi ambavyo umevisema ni moja ya sababu ambayo inawatisha hawa wanaume kukufuata, kukuapproach na nini?
Ndio maana ya thamani yangu actually, kwa sababu ingekuwa sijataja amount hiyo, najua sasa hivi nilikuwa nishaolewa muda mrefu sana. Lakini kwa sababu ya thamani yangu ni kubwa sana, lazima atakayekuja ajipange, awe tofauti na wanaume wengine wote. Yeah.
Nachokiona unachokiongelea ni pesa.
Sio pesa tu, nimesema sio pesa. Na kuna vigezo vingine naangalia. Kama ni pesa ningekuwa nimeshaolewa pia. Yeah.
Haji Manara ameongeza mke mwingine siku ya jana. Ikitokea Haji Manara, kwa sababu dini yake inaruhusu pia, akataka kukuongeza wewe kuwa mke wake mwingine, lakini pia hiyo pesa milioni 500 akaitoa, Aggy anaipokea?
Hapana.
Anakubali pia kuwa mke wa Manara?
Hapana. Siwezi kubali. Kwa sababu Haji ni mtu anayeoa leo na kesho anaongeza mwingine, na especially anaweza kaacha akaoa mwingine. Kwa hiyo kwa mlolongo wa maisha yake mimi siwezi kuolewa na Haji, hata kama akiwa na bilioni 1 au bilioni 2 siwezi kuolewa na Haji. Yeah.
Sababu kubwa ni kwa sababu anaoa anaacha.
Mimi naweza kusema thamini mwanamke. Yeah, apart from sheria ya ndoa ya Kiislamu inaruhusu ni suna, lakini angalia pia na hisia za mwanamke, sio tu suna. Hao uliowaoa nyuma wanajifikiriaje? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Haji Manara, kwanza Haji Manara anaweza kuja hata nayo bilioni 1.
Hana hizo pesa. Yeah, hana hizo pesa.
Milioni 500 nayo nadhani anaiweza.
Hana hata hiyo milioni 500. I don't think so.
Bugatti yule.
Inaweza kuwa ni jina, lakini sio hizo amount za pesa. Kama anazo azionyeshe tuzione. Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Hiyo imekaa vizuri kwa upande wako. Nimeona pia comment ya Nasibu ya Diamond pia mara baada ya Haji Manara kuoa akasema kuwa yeye hivi karibuni naye anatarajia kuoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke wanawake mna tabia kusoma mwanaume kuwa huyu ndio, huyu hapana. Unadhani Diamond anaenda ana kweli anaweza kuoa hivi karibuni?
Hawezi kuoa Diamond, never. It will never happen. Labda azeeke. Awe mzee kabisa, ameacha masuala ya mitandao, ameacha kila kitu, ndio anaweza kuoa maybe. Lakini sio kwa sasa. Yeah, Diamond sio mtu wa hivyo. Angekuwa muoaji basi angemuoa Zari ambaye amezaa naye watoto wawili. Yeah. Lakini kama hakuweza kumuoa Zari wala Tanasha ambao wamemzalia, basi nani mwingine anaweza kumuoa? Hawezi kuwa mwanamke wa aina yoyote. Yeah, hiyo haiwezekani.
Ikitokea kwa mfano Diamond amekuja kwa Aggy anataka kukuoa Aggy na hiyo milioni 500 iko mezani, Aggy atamkubalia Nasib Diamond?
Siwezi. Yaani hata akija na bilioni 10, hata na ndege au na chochote, siwezi kulala na Diamond. Diamond ni mtu ambaye anachezea wanawake tu, sio muoaji. Kwa hiyo kwa upande wangu na mimi nitakuwa in the same situation na kina Zari. Kwa siwezi kukubali mimi kuchezewa kama walivyochezewa kina Zari au kina Tanasha au wakina Hamisa. Siwezi kuchezewa namna hiyo. Mimi na thamani yangu, so nachagua pia mwanaume wa kuwa naye. Yeah.
Aggy anaweza kudate na Diamond kwa sababu ya kupata fame labda?
Siwezi, hamna fame anaweza kunipa Diamond. Yeah, hakuna. Zaidi ya kunichezea na watu kujua mimi niko katika mlolongo wa wanawake walio date na Diamond. Lakini hakuna fame yote anaweza kunipa. No.
Hamna fame yote inaweza kukupa, lakini pia unaweka kwenye mlolongo wa watu ambao yeye amedate nao na vitu kama hivyo. Unadhani ambao alishatoka na Diamond sasa hivi wana regret, wanajutia?
Of course. Mtu kama ukiangalia maisha ya Tanasha ni mtu ambaye anajutia sana hada kuzaa hata na Diamond. Lakini ni mtu ambaye hawezi kuongea. Lakini kwenye lifestyle yake unaelewa kabisa huyu ni mtu ambaye anajutia sana yale maisha. Yeah.
Okay, sawa. Unaongea jinsi ambavyo unaongea unaonyesha una experience sana na haya mahusiano, labda ushapitia kwenye hizo njia na nini. Sawa, hiyo naweka pembeni. Nimeona pia kitu ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ile ukiachana na boyfriend wako, girlfriend wako, unakuwa ex boyfriend, ex girlfriend na vitu kama hivyo, unaongelewa vibaya. Unadhani iko sawa?
Sio sawa. Yeah, hata kama amekuumiza vipi, amekufanyia vitu gani, lakini still alishakuwa your man. Unatakiwa pia umtunzie siri zake. Huwezi kujua ex huwa anarudi actually. Yeah, unaweza ukazunguka lakini ex wako ndo kumbe alikuwa perfect kuliko hao wengine. Ukajikuta unarudi, lakini kama umeongelea vibaya basi ita end up bad.
Okay.
Yeah.
Unaweza kurudiana na ex wako?
No. Kwa upande wangu no, haiwezekani. Yeah.
Bora ufe.
Bora nife. Siwezi kurudiana na ex. No.
Okay.
Yeah.
By the way, nakumbuka last interview tulioifanya na ukasema gharama ambazo unatumia kwa siku nadhani ilikuwa ni milioni 3 kwenye vocha na vitu kama hivyo. Watu waliongea sana. Moja tu ambao walipost nadhani ni Manara na watu wengine wengi maarufu walikuwa waamini unawezaje kutumia pesa nyingi hivi, lakini pia kuhusiana na vocha kutumia bando la milioni 3 kwa siku, kwa najiuliza hiyo menu ikoje, mbona si hatuijui ya milioni 3 kwa siku imekaje hii?
Unajua matumizi ya bando kutokana na mtu mwenyewe anapotumia. Mimi na matumizi mengi sana. Sio tu kuingia Instagram kuangalia umbea, kuangalia nini, no. Na kazi ambazo nazifanya ambazo ni very kazi ambazo zinaniingizia pesa nyingi, lazima niwe muda mwingi niwe online. So natumiaga laptop, naweza pia kwenye gari yangu kuwa na access ya internet, simu yangu. So internet yangu inatumika sehemu nyingi, kwenye TV yangu nyumbani huwa na access ya internet. Yeah, kwa hiyo mi napenda kuangalia Netflix muda mrefu sana. Kwa hiyo siangalie angalii tu vifurushi furushi vya kawaida kawaida. Kwa hiyo bando milioni 3 natumia na inaisha. Na tena inaweza kaisha ndani ya lisali moja.
Okay.
Yeah.
Bando la milioni 3 inaweza kaisha ndani ya lisali moja.
Ndani ya lisali moja inaweza tisiishe siku.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Okay.
Yeah.
Hili bando la milioni 3 kwani MB ngapi?
Ni kama terabyte 30.
Okay.
Yeah.
Okay. Linaisha ndani ya siku moja.
Siku moja.
Okay.
Tena inaweza hata lisali moja tu ikaisha.
Okay.
Yeah.
Hiyo bando una download chakula au nini?
Bando hili hili la simu unaliona wewe.
Okay.
Yeah.
Una matumizi ndugu yangu.
Yeah, mimi na matumizi mengi actually, sio matumizi kama watumia tu kawaida, sijui kuingia tu Instagram, sijui Facebook nini, no. Na matumizi extra.
Okay.
Yeah.
Gari gani unatumia?
X5.
Gari X5.
Yeah.
X5 nini? Okay, Benz X5.
Yeah.
Okay. Okay, ulinunua mwenyewe, ulinunuliwa hii gari?
Nina mwenyewe, mimi sijanunulia chochote kwa sababu sina mtu wa kununulia hiyo kitu. Nimenunua kwa pesa zangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi traffic unadhani kwa nini wanatumia red card kusimamisha magari? Ishatokea naye pia kusimamishwa na traffic kwa kutumia red card. Kutumia red card kusimamisha magari.
Hata sijui kwa nini. Ila ishawahi kusimamishwa. Yeah. Yeah.
Wanatumia red card wanakusimamisha, wajue hiyo gari ni ya gharama kiasi gani.
I think so. Mimi naona naikagua kagua tu, kwa hiyo nahisi labda nataka kujua natumia gari aina gani, matumizi labda ya gari yangu, mafuta na nini. Yeah.
Gari yako inakula sana mafuta.
Sana.
Okay.
Sana.
Kwa siku inaweza ikatumia pesa kiasi gani?
Yaani kama mizunguko yangu ya kawaida kawaida milioni 2, lakini siku nikiwa na safari za mbali basi sometimes mpaka milioni 4, milioni 5 inaisha.
Okay.
Yeah.
Gari yako hii milioni 4, milioni 5 inaisha.
Of course.
Okay.
Yeah.
Okay, hivi wewe hapa Tanzania ni mzaliwa nchi gani?
Eh?
Wewe hapa Tanzania ni mzaliwa nchi gani? Kwa sababu unaonekana una mashauzi sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.